Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amepiga marufuku shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo cha mboga mboga kando ya bwawa la Mtera ili kuzuia uharibifu wa mazingira ambao umekuwa ukisababisha kuongezeka kwa kina cha tope kwenye bwawa hilo ambalo ni muhimu kwa uzalishaji wa nishati ya umeme na uchumi kwa jamii kwa ujumla. Kheri James ametoa marufuku hiyo wakati akiongea na wananchi wa kijiji cha Migori, kata Migoli, katika wilaya ya Iringa kupitia mkutano wa hadhara, ambapo amesema shughuli za kibinadamu ambazo ni hatarishi kwa ustawi wa bwawa hilo zisimame haraka ili kuepusha uharibifu wa mazingira.
Niombe sana ndugu zangu, tulitunze bwawa la Mtera, tulilinde bwawa la Mtera na tuhakikishe tunapunguza shughuli za kibinadamu katika eneo la bwawa la Mtera ili bwawa lile liendelee kuwa na tija ya nishati, tija ya uvuvi na tija ya ustawi wa jamii pamoja na mazingira kwa ujumla.
Wananchi kwa upande wao, mbali na kupokea maelekezo hayo, wanasema wanyama wakali kama boko na mamba wameendelea kuwa tishio kwa maisha yao, kwani tayari zaidi ya watu 4 wameuawa na wanyama hao kati ya mwezi Juni na Agosti.
Viboko wanamaliza sana waume zetu. Wanamaliza kwa sababu gani? Wanapoenda kwenye maji, unatarajia mume wako anaenda kwenye maji, unakaa dakika unasikia mume wako hayupo. Kwa sababu gani? Kiboko wamekuwa wengi. Hivyo basi serikali tunaomba watusaidie hawa viboko wavune kiasi fulani, kwa sababu tunajua ndio viboko ni mali asili, lakini kiupande fulani tunaomba watusaidie kuvuna, kwa sababu waume zetu wanakwisha.
Asilimia kubwa tunapata hapa majanga makubwa kwa sababu ya wanyama walioko kwenye maji, na hao wanyama ni wengi. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa, naye hilo ameliona, ameliongelea hapa kwamba watafanya uvunaji wa hao wanyama. Hata juzi kati tumeshazika watu karibu wawili mfululizo, wengine tumesafirisha wote wamepigwa na boko.
Mamlaka ya wanyamapori wao wanasemaje?
Tumefanya hatua mbalimbali za kuweza kukabiliana na hizo changamoto, ikiwepo ni pamoja na kutoa mawasiliano yetu kwa viongozi pale dharura inapotokea, lakini pia tumeandaa operation ndogo ya kuweza kukabiliana na wanyama hao ambao kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja viboko watano wameweza kuuawa, ambao tumeweza kuidentify wale viboko ambao tuliona ni wakorofi.